Familia ya Haron Tiony, mwanajeshi aliyeua watu watatu kabla ya kujiua mjini Eldoret, imekanusha madai kwamba huenda mzozo wa ardhi ulisababisha Tiony kukasirika na kumuua mjomba wake na shangazie pamoja na mwanajeshi mwenzake aliyedaiwa kuwa mpango wake wa kando. Ni kama anavyoarifu Lois Wangui ni kwamba baadhi ya marafiki na jamaa wa Tiony ambao hawakutaka kutajwa wanasema Tiony alikasirishwa na mpenzi wake kwa kukataa kuolewa kama mke wa pili, na waliwalaumu shangazi na mjomba kwa kutomshawishi Dorcas Lorinyo kukubali ombi lake.
Nyumbani kwa Bernard Muge, mjomba wa Haron Tiony aliyeuawa na mpwa wake, jamaa na marafiki wanaomboleza. Habari zimeenea kijijini humo kwamba huenda Tiony alighadhabishwa na familia yake kukosa kumpa urithi wake wa shamba. Familia hii imekanusha madai kwamba Tiony ni yatima. Wanasema baba yake alirithi shamba lake kutoka kwa babu yake Tiony kabla ya kuuza shamba hilo na kutoweka. Mama yake alifariki miaka michache baadaye, na hali hiyo ilisababisha Tiony kuwa mikononi mwa mjombake na shangazi yake aliyowaua jana pamoja na mpenziwe kabla ya kujiua.
Na kujawahi kuwa na mgogoro huyo, ndiposa hata mandugu zake saizi hapa tuko wote hapa, ndio.
Saa za adhuhuri, familia hii ilikuwa na mkutano wa faragha. Walikanusha tetesi kuwa familia hiyo ilikumbwa na mzozo. Pembeni, baadhi ya jamaa na familia ambao waliogopa kutambulishwa walitueleza kwamba marehemu Tiony alikuwa na hasira na mjomba na shangazi yake, kwani wawili hao walikuwa wamekataa kabisa uamuzi wake wa kutaka kumuoa mpango wake wa kando Dorcas Lorinyo kama mke wa pili.
Alisema mrembo wake amepata mzee mwingine.
Sasa mzee mwingine.
Eh.
Alisema mrembo wake, just rudia kama alikuwahi kuelezea huyu mrembo wake ananisumbua hivi na hivi na shughuli.
Hapana, alisema alipata huyu mrembo alimwambia niko na mzee.
We have had incidences where people hack and kill. I think there is an unfortunate case. People are not able to manage their own stress.
Familia pia imekanusha madai kuwa Tiony alikuwa akipandwa na mori mara kwa mara na alikuwa akimpiga mkewe aliyeishi naye eneo la Ziwa.
He grew up as a social man. He went to school with us. He was a good man, also a friendly, even after joining forces almost 20 years ago. He has been a good. Last week, last part before he came, he used to bring food from also Uganda, share with all families. You can see that love that he had with us. So we have never had any conflict with that. Even he is also part of the family. In everything we include him.
Marehemu Tiony alikuwa akipenda sana maeneo ya vita na alijitolea wazi kujiunga na shughuli za kudumisha amani katika mataifa tofauti. Aliwahi kuhudumu Somalia katika operesheni dhidi ya Al-Shabaab. Lois Wangui, NTV,